Kaunti 10 kutoka eneo la Mlima Kenya zimeungana kufanya biashara pamoja. Muungano huo, wanaeleza, utasaidia kuongeza mapato ya kibiashara na faida. Mwenyekiti wa muungano huo wa magavana wa Mlima Kenya, Joshua Irungu, ameeleza kuwa wanatafuta wawekezaji.
By bringing everybody together, forming an economic bloc that we should be able now to look at even our tariffs. If Kirinyaga people are selling goods in Murang'a, there shall be those exemptions within the area.
Anaeleza kuwa watazingatia kilimo, mifugo na utalii. Kila kaunti imeahidi kutoa shilingi milioni 1 kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kiuchumi unaoisha Juni 30.
And we shall fight as one bloc. Whatever one governor says will be the message for all the 10 counties. So we shall be able to fight for our people to earn good money from our tea, from our coffee, from our milk, and from our horticulture.
Shilingi milioni 2 zilipendekezwa, lakini kutokana na kuwa mwisho wa mwaka wa kifedha unaelekea kufika, ikakubaliwa iwe milioni 1. Magavana wengine waliokuwepo ni Kinuthia Mbugua wa Nakuru, Joseph Ndathi wa Kirinyaga, Martin Wambora wa Embu, Mwangi wa Iria wa Murang'a, Peter Munya wa Meru na Samuel Ragwa wa Tharaka Nithi. Ndathi alieleza kupitia muungano huo wataweza kuuza mazao kwa pamoja na kuwapa nguvu zaidi kushinda vile ingelikuwa wakiwa kila kaunti kivyao. Nikiripotia Machweo ya KTS, mimi ni Lexon Siro.